Walaqad nadana Nuhun, 75 Suratu Safat. Na kweli hakika alituita sisi Nuhu kwa kupaaza sauti. Nada yunadi manake ni kuita kwa sauti ya juu, sio kuita kimya kimya. Ndio tunapata ule mnada, kwa sababu zinatajwa pale bei za biashara kwa sauti ya juu. Tunapata mnadi sala, anayewanadia watu sala kwa sauti ya juu, bila kujali kuwa hiyo ni sunna au ni bid'a. Si tunazungumza katika lugha kwamba maana ya kunadi ni kitu gani. Kwa hivyo nada yunadi manake kaita kwa sauti kali iliyosikika kila mahala katika eneo linalohusika, ndio kunadi, nada. Kwa hivyo wala kad nadana, na akatuita sisi, na kweli hakika alituita sisi Nuhu. Nuhu alimuomba Mwenyezi Mungu kwa sauti ya juu, si kimya kimya, tofauti na ile daana, hutuomba. Daa yad'u, kuomba inawezekana kimya kimya na kwa sauti, lakini nada ni lazima iwe kwa sauti. Kwa hivyo kumbe kuomba dua kwa sauti ya juu pia sikosa, itategemea na mazingira. Mazingira gani? Kama umemaliza kusali halafu unaomba kwa sauti kubwa na kuna wengine huko nyuma wamenyanyuka wanasali sala zao hawajamaliza, itakuwa si mahala pake, kwa sababu unaleta tashwishi. Tumefahamiana? Lakini kama mko pamoja mahala hakuna mwingine anayeshughulika na jambo la kusali, ukaomba kwa sauti kubwa, si tatizo. Lakini mko kwenye kiwanja, wengine wanacheza mpira, wengine wanafanya zogo, na wewe unaomba kwa sauti kubwa, sauti zinaingiliana, itakuwa sivyo. Kwa hivyo wapi unaomba kwa sauti ya juu na wapi unaomba kwa sauti ya nini? Ya chini. Haya ni mambo yanategemea mazingatio, lakini yote haya yapo katika dini ya Kiislamu. Tumefahamiana? Maanake kuna watu wanafikiri kuomba dua kwa sauti ni bid'a. Si bid'a kuomba dua kwa sauti. Wapi unaomba kwa sauti? Mwingine hata kunuti ile anaileta kimya kimya, watu hata wasikii. Ikiwa ni nazila, ikiwa hiyo walioizoea watu kwa alfajiri, hapana, ni mahala pa kusoma kwa sauti watu wakasikia. Tumefahamiana vizuri hapo? Sio kila dua iombwe kimya kimya, ni ziko za sauti. Na hapa Nuhu wala hakuwa na wenziwe, alikuwa peke yake na akaomba kwa sauti. Sio lazima kwamba uwe na wenzako.